Tuanze neno letu la siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024 linalosema kanisa. Soma msomaji.
Kanisa. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndiyo. Wewe ndiwe Petro, Ndiyo. Soma.
Kanisa yani jengo, kutoka ndani ya mtu, kama Mtume Petro.
Ndiyo.
Yesu Kristo mkombozi alivyolijenga kanisa juu yake, asema nami na kuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndiyo.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa wazi hawa waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kanisa kama jengo hutoka ndani ya mtu.
Ndio.
Ili lijengwe hutoka ndani ya mtu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kama Mtume Petro, Kristo alivyolijenga kanisa juu yake, akamwambia milango ya kuzimu haitalishinda. Amina, amina.
Amina.
Kanisa ni kimbilio.
Ndio.
Ni mahali pa kupeleka tabu zako, shida zako, mambo yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kanisa sio mahali pa kwenda wakati wa shida.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kanisa sio mahali pa kwenda wakati wa shida.
Ndio.
Inatakiwa muabudu Yesu wakati wa shida na raha.
Amina.
Wakati wote muabudu Yesu kwa kufika kanisani.
Ndio.
Kwa sababu kanisa unapoona limejengwa kama hili, limeanza ndani ya mwili wangu, likiwa nateseka nalo mtaani, natembea nalo mtaani, na nahudumia wanaonikuta.
Ndio. Kweli. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Yesu akaishi ndani ya mwili wangu.
Ndio.
Akageuza mwili wangu kuwa kanisa linalotembea.
Ndio.
Lakini unapoona limejengwa hivi, maana yake Yesu anataka mkusanyike.
Ndio. Amina.
Yesu anataka mumwabudu.
Amina.
Yesu anataka tuwe wengi.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kristo anamwambia Mtume Petro, juu yako nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa halishindwi kitu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Mwache kuwa mnaihangaisha roho. Unapofika hapa, amini mambo yote yatafunguka.
Amina.
Amini kila kitu kitakaa vizuri.
Amina.
Usihangaishe roho yako.
Ndio.
Aliyeponya sikia anaweza kuponya kichwa.
Amina.
Aliyezalisha wa kike anaweza kuzalisha wa kiume.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Kanisa haliwezi kushindwa kitu.
Kabisa.
Wala shetani hawezi kuzuia kanisa usifunguliwe wewe.
Ndio.
Labda wewe ukijifunga kwa maneno, ukijifunga kwa hisia zako, ukijifunga kwa uwezo, kwa fikira zako, na kwa maneno unayosikia mtaani kwako.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu wengi wamevunjwa moyo.
Ndio.
Wasiende kanisani.
Ndio.
Na watu wa mtaani.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mtu mwenye historia ya kanisa hili ni mimi peke yangu.
Amina.
Wengine wote ni waongo.
Kweli.
Yoyote utakayekutana naye akakupa historia ya kanisa hili, anakudanganya.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mimi ndo najua Yesu ninaye mwabudu.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mimi ndo najua ni kanisa hili limejengwa jengwaje, limeanzaje, nani kachangia tofali, nani kaleta mchanga.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Ukweli uko kwangu.
Ndio.
Mtu yoyote akwambia wao wamejenga ni Freemason, ni muongo Babu yake mwenyewe ni Freemason ya kutosha.
kabisa. Ndio.
Alikuwa na mtambiko.
Kweli.
Alikuwa na miti ya kuinamia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Usivunjwe moyo na watu wa mitaani.
Amina.
Ilipende kanisa.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Penda kanisa.
Amina.
Matatizo yako unayoona yanakuja, yanasimama, yanadumu, ni kwa sababu ndani yako hujaweka kanisa.
Ndio. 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 Ni kweli.
Hujaliweka kanisa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Amina.
Wenzetu wakitaka kututeka, waganga wa kienyeji, anataka aje kwako aweke madhabahu.
Ndio. Ndio. Kweli.
Aweke nini?
Madhabahu.
Aweke madhabahu.
Ndio.
Ndipo aanze kuendelea kukufanyia mambo yako. Na hiyo madhabahu aiweke mpaka kwenye mwili wako.
Ndio.
Akuchanje.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Anene maneno yake kwenye mwili wako.
Ndio.
Tayari ameweka madhabahu ndani ya nyumba yako na kwenye mwili wako.
Ndio.
Ndipo yale majini yanapata nafasi na nguvu ya kutaka kuja kwako, kutaka kukutawala au kukuongoza kwa chochote. Ukitaka Yesu adumu ndani ya maisha yako, lipende kanisa.
Ndio. Amina.
Lipende nini?
Kanisa.
Lipende kanisa.
Amina.
Kwa sababu kanisa, amina, amina, ni mahali pa kuleta shida zako, raha zako, mambo yako, vitu vyote unavyotaka kuvitawala.
Amina. Ndio. Ndio. Kweli. Ndio.
Kanisa ndilo linaweza kukusimama likakupa nafasi ya kuvitawala.
Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Serikali sio mtu. Serikali sio nini?
Mtu.
Sio mtu. Hata rais wetu sio serikali.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Rais sio serikali.
Ndio.
Serikali iko pembeni. Serikali ni mamlaka iliyotengenezwa ikaingizwa ndani ya wanadamu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wanadamu wakivurugika kwa sababu rais anaenda kinyume, wana uwezo wa kuandamana wakamuondoa.
Ndio.
Ndio maana wanawapa nafasi wampigie kura. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo rais wetu hawezi kutuongoza pasipo sisi kumpenda.
Ndio.
Ukiona amekaa pale Ikulu, ujue sisi tumempenda.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Na hatuwezi kuishi pasipo mtawala. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Maana mtawala ndiye msemaji wa nchi.
Ndio.
Msemaji wa nchi, na anasema kwa ajili yako.
Ndio.
Nchi ni wewe.
Amina.
Yakobo alipoitwa Israeli, yeye akawa nchi iliyobarikiwa.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Lakini Mungu hakusema kwa nchi ardhi ya kwamba hii ardhi itaitwa Yakobo. Alisema kwa Yakobo kwamba wewe Yakobo utaitwa Israeli. Amina, amina.
Amina.
Lazima kila kitu kiwe na msemaji.
Amina.
Kanisa lipo kwa ajili ya kusema kwa ajili yako.
Ndio.
Kusimama kama mtetezi wa mali zako, watoto wako, kila unachotaka kufanikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kanisa lipo kwa ajili ya kusema.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Yoyote anayekwenda kwenye madhabahu ya kichawi, lazima kanisa liseme, mwache, msimuroge.
Ndio. Amina. Ndio.
Huyu ni wa kwetu.
Amina.
Mtu akienda kuagua kwa ajili yako, kanisa linasema mwache, msimuroge, huyu ni wa kwetu.
Amina.
Kama hauna mtetezi, maisha yako yako taabani.
Ndio. Amina.
Yako taabani.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Kiswahili changu unakielewa?
Ndio.
Lazima uwe na msemaji.
Amina.
Nchi pasipo msemaji itavamiwa na wabepari.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Rais Nyerere alipoamua kuwa msemaji, na akatusaidia kupata uhuru.
Ndio. Ndio. Kweli.
Tanzania tukapata uhuru.
Ndio.
Tulikuwa hatuitwi Tanzania, tukapata uhuru. Amina, amina.
Amina.
Katika hapo tukaja kupata jina.
Ndio.
Kanisa Amina, amina.
Amina.
Kazi yake ni kusema kwa ajili yako.
Amina.
Kukutetea mahali popote.
Ndio.
Kukutetea wakati wowote.
Ndio.
Kukusaidia majira yote.
Ndio.
Kukuombea wakati wowote.
Amina.
Uwe nani uwe nani.
Ndio.
Lazima kanisa liseme kwa ajili yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Soma msomaji.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 32, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Msiwakoseshe Wayahudi, wala Wayunani, wala kanisa la Mungu,
Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani, wala msilikoseshe kanisa la Mungu.
Siku zote
Hebu rudia tena, rudia tena, rudia tena hapo.
Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani, wala kanisa la Mungu,
wala Wayunani, wala kanisa la Mungu. Hebu naomba urudi kidogo nyuma. Rudi nyuma hapa, soma hapa kidogo. Katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 4. Soma kidogo hapo.
Basi mkiwa na mahali pa kuhukumiwa,
Mkiwa na mahali pa kufanyaje?
Pa kuhukumiwa. Mambo ya maisha haya.
Kama mna mambo ambayo yanahukumiwa katika maisha haya. Katika nini?
Maisha haya.
Katika nini?
Maisha haya.
Haya maisha tulionayo.
Ndio.
Yanatakiwa uwe na mahali pa kuhukumiwa mtesi wako.
Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Ili wewe uweze kuini, uweze kupita katikati ya misitu, lazima pawepo mahakama.
Ndio. Ndio. Amina.
Mahali pa kumhukumu mtesi wako.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hebu malizia, sikia anasemaje?
Mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa.
Amina, amina.
Amina.
Anasema mnawaweka waliomo kanisani wawe waamuzi. Hebu sema mwamuzi.
Mwamuzi.
Hebu nyanyuka, mwambie mwenzako, wewe unatakiwa uwe na mwamuzi.
Unatakiwa uwe na mwamuzi.
Hebu mnyanyuka, nyanyuka, nyanyuka, mwambie mwenzako, mwambie wewe unatakiwa uwe na mwamuzi.
Wewe unatakiwa uwe na mwamuzi.
Ili mifugo yako izae.
Ili mifugo yako izae.
Mwambie Unatakiwa uwe na mwamuzi.
Unatakiwa uwe na mwamuzi.
Hebu mpe mkono, mwambie hongera leo.
Hongera leo.
Kama unatambua neno hili, ulitendee kazi, Ili uwe na mwamuzi katika maisha yako, katika kazi yako, kwa kila unachokitaka.
Kama unatambua neno hili, ulitendee kazi. Ili uwe na mwamuzi katika maisha yako, katika kazi yako, Kwa kila unachokitaka.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Endelea kusoma kule. Endelea kusoma.
Siku zote mtetezi wako wa kila kitu unachotaka kiwe katika maisha yako ni kanisa.
Ni kanisa.
Kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa.
Liambie kanisa.
Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa
na mtoza ushuru.
Na mtoza ushuru.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Siku zote unachokitaka kiwe katika maisha yako. Amina, amina.
Amina.
Lazima kanisa lisimame kukutetea.
Amina.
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 Lazima kanisa lisimame kwa ajili ya kukutetea.
Amina.
Watu wengi wanajua kwenda kanisani ni kwenda tu kusali, kuomba. Ndugu yangu nikwambie, wewe hujui kuomba kabisa.
Ndio. Ndio.
Hamna chochote unachoweza kuomba Ukasemezana na huyo Yesu.
Kweli. Ndio.
Amina.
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 Hakipo.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Hata maandiko yanasema Herode alitamani sana kumuona Kristo ili aongee naye neno lolote. Na alipopelekwa pale alitamani kusikia Kristo anasema mimi ndiye mfalme. Lakini Kristo akakataa kuongea naye. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wewe unalindwa na neema iliyoko kanisani.
Ndio. Kweli.
Na unapokuja kanisani, omba kidogo unachoweza, amini kitatendeka.
Ndio. Amina.
Maana hicho unachoweza ndicho kimekuja katika ulimi wako.
Ndio.
Amina, amina.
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 Hicho ndicho unachoweza. Kilichokuja katika ulimi wako ndicho umeruhusiwa kusema.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo lazima tuishi na tumaini la kanisa.
Ndio.
Tusiweke kanisa kama kimbilio wakati wa shida.
Ndio.
Na wakati wa raha, wakati wa kila jambo, lazima kanisa liwe mstari katika maisha yetu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Katika Mathayo 18 mstari wa 17 anasema kama mna kitu ambacho mmeongea na ndugu yako na ukawashirikisha watu watatu wanne, amina, amina, ukaona yule ndugu yako hakuelewi, basi nenda kaliambie kanisa.
Ndio. Amina. Ndio. Kanisa.
Kwa nini Kristo anasema uliambie kanisa? Amina, amina. Maana yake kanisa likiongea naye litatumia nguvu ya hekima, litatumia nguvu ya ukombozi, litatumia nguvu ya maombi, na yule mtu atakuelewa.
Amina. Ndio. Amina.
Anasema asipolielewa kanisa, basi yule mtu umuone kama mtu wa mataifa.
Ndio.
Kumbe kitu ambacho ni topu katika maisha ya binadamu ni kanisa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Topu katika maisha yako ni nini?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Kanisa ndilo limebeba mwanzo wako na mwisho wako.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ndilo limebeba hatima yako, ndilo limebeba unaenda kuwa nani.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Makonda alibanwa.
Ndio.
Alipobanwa akasema mimi ni wa kanisa fulani, hata mnaponiroga kanisa linasimama kunisaidia kule. Muongeze tena Yesu makofi. Aliposema hivyo, wamama wakalia kwenye mkutano. Amina, wakalia kwenye mkutano.
Amina. Ndio.
Amina, kwa sababu alisema kitu ambacho alijua kilichoko nyuma yake ni kikubwa.
Amina.
Hakusema nyuma yangu yuko bibi, mkiniroga bibi atawaroga. Hakusema mimi ninayo serikali, mkiniroga serikali itawabana. Hakusema mimi ninayo pesa, mkiniroga nitawaweka ndani. Alisema mimi ninayo kanisa na kanisa langu ni kanisa fulani. Amina, amina. Na akapataja.
Amina. Ndio.
Akasema mimi nasali kwa Mwamposa na Mwamposa ni rafiki yangu, mkiniroga ananiombea.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kanisa ndilo linalokuombea.
Ndio.
Ukitembea bila mtetezi utaangamia.
Kabisa.
Na usikae katika sinagogi ukasema naombewa. Katika sinagogi hamna maombi.
Ndio.
Katika sinagogi kuna kukaa na kukusanya fedha.
Ndio.
Lakini katika kanisa kuna uhai.
Amina.
Milango ya kuzimu haitalishinda.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapokanyaga hapa, hamna mchawi wa kunishinda.
Ndio.
Hamna mchawi wa kushinda madhabahu hii.
Amina.
Hata aje na upepo, hii madhabahu haihami wala haitikisiki wala haiogopi.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Madhabahu hii imeshawashinda mashetani wote.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Madhabahu nyingine zinabebwa, zinahamishwa.
Kweli.
Hii haibebwi, wala hamna kuja kuibeba, wala hamna wa kuisukuma ikahama hapa ilipo.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ingelikuwa ni ya kubebwa, wangekuwa wameshaiba, milango si iko wazi.
Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Hivyo nafikiri kama watu wanaiba jeneza, watashindwa kuiba madhabahu ya kubeba?
Hawashindwi.
Muongeze tena Yesu makofi. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Bila kanisa huna msaada.
Kweli.
Sikiliza anavyotuambia katika Wakorinto 10, Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 32. Anasemaje?
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 32, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Msiwakoseshe Wayahudi, wala Wayunani, wala kanisa la Mungu.
Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu.
Siku
Msiwakoseshe Wayahudi.
Ndio.
Manake Wayahudi walikuwa wanakaa hekaluni. Wayunani walikuwa ni watu ambao waligeuzwa kuwa Walawi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwamba msiwakoseshe wala kanisa la Mungu. Siku zote patana na kanisa.
Amina.
Usifarakane na kanisa.
Amina.
Hata unapotafuta fedha, unapotafuta mali, unapopambana katika ufundi wako, katika kulima kwako, katika kutafuta uzao, kanisa lipo kwa ajili ya kukuombea.
Ndio. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kama leo umefarakana na kanisa, kanisa hili, kanisa hili, leo patana na kanisa.
Ndio. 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 Amina.
Weka moyo wako utulie.
Ndio.
Weka moyo wako utulie.
Kabisa.
Hapo utapata msaada.
Ndio.
Utaombewa.
Ndio.
Maisha yako yatatetewa.
Ndio.
Hata kama mwisho wako umefika, Mungu akuhitaji.
Ndio. Ndio.
Lazima kanisa liingie ndani ya maombi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Likusaidie.
Ndio.
Ligeuze ile hali uliyokuwa nayo.
Ndio.
Likutetee.
Amina.
Kufuta mashtaka uliyowekewa mbele yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mwili wa Kristo lilikuwa hekalu la Mungu, ambaye ndiye Yesu.
Ndio. Amina.
Ndio maana alisema nalikuja kwa jina la Baba. Amina, amina.
Amina.
Na nikawafundisha na jina hili mkalifahamu. Jina ni Yesu.
Ndio.
Mwili ule ulipogusa ardhi, miili mingine kafufuka.
Ndio. Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Miili mingine kafanyaje?
Ikafufuka.
Ikafufuka. Amina, amina.
Amina.
Miili ikafufuka. Maandiko yanasema wakawaona wafu na makaburi yakafunguka na watu wakapanda kwenda mbinguni. Amina.
Amina.
Kuna watu wakati unafika, wanazikwa na ndugu wachafu wa kuwazuia kwenda mbinguni.
Ndio. Kweli. Ndio.
Kristo akasema amina, amina.
Amina.
Wanafunga milango ya mbinguni, hawaachi hata wanaotaka kwenda mbinguni waingie.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo kama ndugu yako alikufa, amina, amina, akazikwa na watu wachafu.
Ndio. Amina.
Ninasema wachafu kwa sababu, na ninamaanisha ni wachafu.
Ndio.
Kwa sababu kama mnamaliza kuzika anaanza kunywa pombe, mnafurahia aliyekufa. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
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 Kama wanafanya hivyo, wajue ndugu yake hajawahi kwenda mbinguni.
Ndio. Kweli.
Yuko hapa duniani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na kama yuko hapa duniani, anahitaji wewe ulioko duniani. Wewe ulioko wapi?
Duniani.
Wewe ulioko duniani mwenye mwili na nyama.
Ndio.
Uwe nguzo ya ukoo wenu.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Wewe ufanyike kuwa nguzo ya moto ndani ya ukoo wenu.
Amina. Amina.
Ili wakitaka kuwatumikisha kwenye mizimu, wewe usimame kuwatetea.
Ndio. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Kristo alipogusa ardhi, makaburi yakafunguka.
Ndio. Amina.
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 Makaburi yakafunguka.
Ndio.
Wafu wakafufuka.
Amina.
Wewe ukisimama kama nguzo, ndugu yako aliyelala katika makosa, ndugu yako anayetumikishwa, hakika atatoka.
Ndio. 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 Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hilo ni live kabisa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ukisimama ukawa nguzo, ndani ya ukoo wenu hamna kutambika.
Ndio. Amina.
Wala jini la tambika haliwezi kukaa.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Lakini ili uwe nguzo, Lazima pawepo watu wa kukupushi kwa maombi.
Amina.
Kama kanisa lisimame kukuombea.
Ndio. Ndio.
Lisimame kukutetea.
Ndio.
Lisimame kukupatanisha na Yesu.
Ndio.
Ukikosea kanisa linakutetea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sioshwi dhambi zangu
bila damu yake Yesu.
Hapendezewi
Mungu bila damu yake Yesu.
Oh, hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
dawa ila Oh, hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
dawa yako ila Amina, amina.
Amina.
Kanisa ndiyo nguzo yako.
Amina.
Kanisa ndiyo kinga yako.
Amina.
Kanisa ndilo ilizi lako.
Amina.
Kanisa ndiyo shuka lako.
Ndio.
Kanisa ndiyo ukuta wa kukukinga.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kukukinga usishambuliwe.
Ndio.
Kukukinga usionewe.
Ndio.
Kukukinga uinuke.
Ndio.
Kukukinga ubarikiwe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mimi sipendi kukusalisha ukiwa maskini.
Ndio.
Kukusalisha ukiwa hujiwezi.
Kweli.
Kukusalisha na hauna kitu.
Kweli.
Napenda nikusalishe.
Ndio.
Uendelee kumuomba Mungu.
Amina.
Uendelee kusali.
Amina.
Uendelee kuja kwenye ibada.
Amina.
Lakini uwe na mabadiliko.
Amina.
Kwenye uchumi uwe na mabadiliko.
Amina.
Nyumba ujenge.
Ndio.
Biashara iende.
Amina.
Uwe kichwa usiwe mkia.
Amina.
Uwe sauti ndani ya nyumba.
Amina.
Uwe baba kweli kweli.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sio nasali.
Ndio.
Ukifika nyumbani unakuwa mfuko Kiswahili mfukoni. Barabarani ulikuwa na sauti kubwa, mimi nitawakutandika. Ukifika nyumbani kasauti kanabadilika. Sasa unataka nini? Unajua wamama sasa hivi wamewaangusha wanawake, wamama wamewaangusha wanaume.
Ndio.
Unajua hilo?
Ndio.
Sasa hivi wamewaangusha.
Kweli.
Kwa sababu ukienda sokoni utakuta wamama ndio wengi.
Ndio.
Wababa wamebaki wapi?
Nyumbani.
Wanafanyaje? Wanaosha vyombo, wanafagia zizi la mbuzi. Zizi ng'ombe na mbuzi walikuwa ni wa wanawake.
Ndio.
Kulima barabara ni wanaume.
Ndio.
Kwenda sokoni ni wanaume.
Ndio.
Kutafuta ni wanaume.
Ndio.
Ndio maana unasikia simama kama wa kiume. Ulishawahi kusikia wanasema simama kama wa kike?
Hapana.
Ukisimama kama wa kike unatakiwa ufanye hivi, utie pozi. Lakini usimama kama wa kiume unatakiwa usimame sawa sawa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Sio nakusalisha wewe unaenda unakuwa dhaifu, uchumi hauendi. Nataka ufanikiwe.
Amina.
Ndio maana akaambiwa Petro, naliweka kanisa juu yako na milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Amina.
Maana yake kuzimu haitazuia biashara yako.
Amina.
Kuzimu haitazuia watoto wako.
Ndio. Amina.
Kuzimu haitazuia maisha yako.
Ndio. Amina.
Haitazuia maendeleo yako.
Amina.
Utapiga hatua.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maandiko yanasema mitume walikuwa na mali kuliko watu wote.
Ndio.
Na wakazitumia kwa umoja na kwa pamoja.
Amina.
Wakawa na ushirikiano kwa kila kitu.
Amina.
Kwa sababu gani? Kanisa lile liliwashindia. Kuzimu haikuwapokonya chochote.
Kuzimu haikuwanyang'anya chochote.
Ndio.
Maandiko yanasema na kanisa lile liliongezeka, likazidi kuongezeka, na Mungu akawaongeza wakawa wengi, na furaha ikadumu kanisani. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Furaha yangu inataka wewe uliyekuja na mguu, kesho yako uje na bajaji.
Ndio. Ndio. Amina.
Furaha yangu nataka wewe uliyekuja na mguu, kesho yako uje na pikipiki.
Ndio. Ndio. Amina.
Sitaki kuona baiskeli kwako.
Amina.
Baiskeli ni roho ya kale, ni roho ya mababu, wameshazitundika jikoni, zinapigwa na moshi.
Amina. Ndio. Kabisa. Ndio.
Wewe tembelea chombo cha moto, tukutane sheli, tuweke mafuta, baadaye tuwe na magari, tuwe na magari.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Ukisimama na kanisa, kuzimu haitakuzuilia mambo yako, haitakuzuilia uchumi wako, haitakuzuilia pesa yako, haitakuzuilia maendeleo yako, haitakuzuilia nguvu zako, haitakuzuilia mamlaka yako.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Siku zote kanisa usiliendee wakati una shida, liendee wakati una raha, na wakati wa shida zitatatulika.
Ndio. Amina.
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 Inatakiwa lipende kanisa masaa yote, siku zote, dakika yoyote, unapokuwa nyumbani, unapokuwa unatembea, kanisa lipende.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Mtu yeyote anaposhindwa kumtii kuhani wa Kristo, akashindwa kulisikiliza kanisa, mtu huyo maandiko yanatusii kuwa tuwaone kama watu wa mataifa.
Ndiyo.
Kanisa haliwezi kushindwa kukurekebisha wewe, bali wewe ulikatae kanisa. Maana kanisa limewekwa ili likutengeneze wewe, wala kuzimu haiwezi kukuzuia usipone wala baraka zako.
Muongeze tena Yesu makofi. Mtu yeyote anaposhindwa kunisikia,
Ndio.
huyo mtu kwa kweli maandiko yanasema tumuone kama mtu wa mataifa.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Binadamu unatakiwa ujielewe.
Ndio.
Mimi ninapoongea na wewe kitu, siangalie kwamba kuna faida hapa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sikuchukulii wewe kama mtaji, sikuchukulii wewe kama kitega uchumi.
Ndio. Kweli.
Hapana.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ninaongea na wewe kwa sababu ni faida yako.
Kweli.
Wewe ukiaibika, sio kuhani ameaibika.
Ndio.
Wewe ukizofika, sio kuhani amezofika.
Ndio.
Wewe ukifilisika, sio kuhani amefilisika.
Ndio.
Kwa hiyo ninapoongea na wewe, naongea na wewe kwa faida yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muondoe bakteria mlizopandikizwa huko mitaani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wamewapanda bakteria mbaya watu, ya kwamba wachungaji wa leo wanawafanya nyinyi kuwa mtaji.
Kweli. Ndio.
Mkishaenda kwao mnawanunulia magari, mnawajengea majengo. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hizo ni bakteria zilizotoka kuzimu, zilizotoka kuzimu.
Kabisa. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kanisa haliwezi kuibuka pap, linainuka, linajengwa, linakuwepo, linakuwa na waumini. Linaanza kwenye tabu.
Ndio.
Wewe ndio unakuja kumuondoa Mungu wako kwenye tabu, umweke mahali pazuri, ukamwabudu.
Amina. Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Kwa hiyo wewe unapoleta mfuko wa simenti, umetengeneza mazingira ya madhabahu unayoabudia ikae kwenye mazingira mazuri.
Ndio. Ndio. Amina.
Wewe unapoleta nondo, unatengeneza mazingira ya kanisa lako likae vizuri.
Ndio. Amina.
Wewe unapoleta cha kujengea, wewe unatengeneza mahali utakapokuja kuabudu pawe salama.
Amina.
Lakini usipoleta hivyo, utazidi kwenda porini.
Ndio. Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Utaenda porini.
Kweli.
Utaabudia kwenye jua.
Ndio.
Kwa sababu mimi nikitumwa kuja kuhubiri sipewi pesa.
Ndio.
Napewa Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hata Mtume Petro alipotaka kuliweka sawa kwa yule muombaji.
Ndio. Ndio.
Sema muombaji.
Muombaji.
Hebu mguse mwenzako mwambie wewe ni muombaji.
Wewe ni muombaji.
Sema wewe ni muombaji.
Wewe ni muombaji.
Wewe sema wewe ni muombaji.
Wewe ni muombaji.
Umekuja kuomba.
Umekuja kuomba.
Amina, amina.
Amina.
Ili aweke sawa kwa yule muombaji aliyekaa katika mlango mzuri.
Amina.
Alikaa katika mlango Wapi?
mzuri. Kanisani.
Hebu mwambie mwenzako mlango mzuri.
Mlango mzuri.
Hey. Alikaa katika mlango mzuri. Maana yake lile kanisa lile lilikuwa limetengenezwa na milango yake ni mizuri.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na milango yake ni mizuri.
Amina.
Ile Mtume Petro aliweka sawa ya kwamba amekuja yeye kuhubiri, hajaja na pesa. Akamwambia yule kiwete, mimi nilicho nacho ndicho nitakachokupa, sina dhahabu wala fedha, kwa jina la Yesu nyanyuka tembea.
Amina.
Akapewa kitu ambacho hakutegemea. Amina.
Amina.
Yeye aliomba pesa, akapewa uzima.
Amina.
Hebu mwambie mwenzako, ukipewa uzima, utakuwa sawa, na utazipata pesa, utazimiliki wewe bila masharti.
Ukipewa uzima utakuwa sawa, na utazipata pesa, utazimiliki wewe Bila masharti.
Muongeze tena Yesu makofi. Hiyo pesa utaimiliki bila masharti.
Amina.
Haitakwambia usiku ukae nje uchi.
Ndio.
Haitakwambia usivae chupi ya ndani.
Kweli.
Haitakwambia usivae viatu.
Ndio.
Utakaa utaila kwa amani na kwa furaha.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo mimi ninapokuja kuhubiri, sikuja na pesa.
Ndio. Amina.
Sikuja na kazi.
Ndio.
Mimi nimekuja kumhubiri Yesu.
Amina.
Ili wewe muelewe Yesu.
Amina.
Wa kulijenga kanisa ni wewe.
Kweli.
Wa kuleta nondo ni wewe.
Ndio.
Na usiseme kanisa ni la kuhani.
Ndio.
Kanisa ni la kwako.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hivi bosi ni nani sasa hivi?
Mimi.
Bosi ni wewe.
Ndio.
Mimi ni mtumwa hapa. Ndio maana nimesimama. Muongeze tena Yesu makofi. Mimi niko kama mlinzi.
Ndio.
Kama bodyguard.
Ndio.
Niko kama bodyguard.
Kweli.
Na kulinda wewe.
Ndio.
Mungu atumie kinywa changu.
Ndio.
Aseme na wewe.
Kweli.
Akuambie kinachokupasa katika dunia.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa utasikia watu kanisa la kuhani. Kuhani mwili wake ndio kanisa lake. Hapa ni nyinyi kanisa lenu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mkisalia pabaya, nyinyi ndio mtakuwa wabaya.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wewe kama unavaa nguo safi, na Mungu muweke mahali safi.
Ndio. Pasafi.
Hakae sehemu safi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Mimi Yesu nilikataa kumpangishia mahali, nikaweka maturubai, nilikataa kabisa.
Amina.
Nikamwambia Yesu, kama umenipenda mimi, sitatafuta mahali pa kuweka turubai eti ni kuabudu.
Ndio.
Kama hutaki kunipa mahali palipojengwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hao watu wakatoa mahali palipojengwa.
Ndio.
Mimi nitazidi kukuabudu mtaani.
Ndio.
Nitahudumia wanaotembea.
Ndio.
Na sitaweza kusimama mahali ambapo ni soko au barabarani.
Ndio.
Nianze kupiga makelele, Yesu anaponya. Nataka mahali tukae tukutafakari.
Amina.
Na ndivyo ikawa hivyo hivyo.
Amina.
Kanisa hili halijawahi kukaa kwenye turubai. Amina, amina.
Amina.
Unapolifukuza kanisa umemfukuza Mungu.
Kweli.
Unapolikataa kanisa umemkataa Mungu.
Kweli.
Unapolikataa kanisa umemtenga Mungu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Nilimwambia baba, usifanye hivi, kanisa alipewagi talaka. Halijawahi kuolewa, kanisa linaoa. Kanisa ni bibi bwana harusi.
Ndio.
Wewe ni bibi harusi.
Kweli.
Akaniambia, mimi nina mke wangu yuko nyumbani, mambo ya harusi nilifungia Katoliki. Nipe pesa yangu. Kaambia pesa nilishapewa. Kama utaki hama kanisa, pesa umeshapewa. Hafu tuongeze nini ya, nyingine ya nini? Ama sasa nimeshakupa taraka. Kaambia taraka unaponipa mimi na Yesu umempa. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chunga moyo wako usifarakane na kanisa.
Ndio.
Hata kama mtaani mwako kanisa liko karibu.
Ndio.
Chunga usifarakane nalo.
Kweli.
Wawe wanasali kwa njia yoyote, wache serikali itasimama, kama wanasali vibaya itawarekebisha.
Ndio. Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Kama wanasali vizuri waache wasali. Kama unapenda kuja kusali hapa, njoo sali hapa. Kanisa lililoko mtaani mwako usiliseme kwa neno lolote. Wawe wanasali kinyume na unavyotaka, waache wasali.
Ndio.
Usifarakane na kanisa Unajua mfumo wa kanisa, mtu mwingine anaweza akaanzisha vibaya.
kabisa. Ndio.
Lakini humo kanisa, amina amina, Mungu ametengeneza mtu wa kuja kurekebisha.
Amina. Kweli.
Na akarekebisha watu wakaendelea kusali vizuri.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Kama maono niliyoyaona.
Ndio.
Siku moja.
Ndio.
Yesu akanionyesha kanisa Katoliki litakuja kusababisha mapadri kuoa.
Ndio. Ndio.
Na wataoa masista, Watawafukuza wote wanaokwenda kanisani wamevaa vimini.
Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Watawafukuza wote na sanamu zote watavunja, watatoa.
Amina.
Na kanisa lisilotegemewa ndio litakwenda kubebwa.
Amina.
Maona hayo niliyaona.
Ndio.
Amina amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hivi sister azae mtoto amwambie asivae kilemba?
Hapana.
Wa kike. Lakini wewe wakikwambia uvae kilemba, sio unawekaga pembeni unasema kichwa kinawasha.
Ndio.
Kinawasha kwani kina ugoro huko ndani?
Hapana.
Umekiwekea kunguni huko ndani?
Hapana.
Kina viroboto huko ndani?
Hapana.
Lakini sister utakuta kitambaa chake kiko kichwani muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo akiolewa na padri, watakapozaa watoto, amina, watawalea katika mfumo mmoja.
Amina,
Nyinyi mtafukuzwa.
Kweli.
Hapo ndipo wanasema walioalikwa harusini hawakwenda harusini. Hawakwenda wapi?
Harusini.
Alafu watu wa roho watakuwa wa mwili, alafu wa mwili watakuwa wa roho.
Ndio.
Hivi leo watu wa roho wameshaanza kudhihirika ya kwamba hawatakuwa wa roho. Kwa sababu kanisa wanasali, utasikia wote wananena kwa lugha. Mchungaji ananena, muumini ananena, mgonjwa ananena. Amina amina.
Amina.
Wananena kwa lugha. Sasa unashindwa kuelewa Roho Mtakatifu amevaa nani? Mgonjwa au amemvaa mchungaji? Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wakitoka kanisani kila mmoja anajiita nabii.
Ndio.
Mimi ni nabii.
Ndio.
Mimi ni nabii.
Ndio.
Jamani, roho wa nabii akikaa ndani ya mtu lazima abadilike.
Amina.
Wewe kama unajiita nabii, wewe ni Mwamposa?
Hapana.
Wewe ni Suguye?
Hapana.
Watu wote tusikia mimi nabii. Siku moja alikuja mama mmoja nyumbani wakati tukikaa hapo Imo. Amina amina.
Amina.
Ametoka kanisani akaja na Biblia akanikuta pale kanisani nimekaa. Ilikuwa siku za kati, ilikuwa Ijumaa. Amina amina.
Amina.
Akaniambia,
Ndio.
Kuhani, mimi ni nabii. Sasa nimekuja nikwambie nilichoona wakati nikiwa kanisani. Wapi? Kanisa lipi? Huko tukisali. Nimeona huko juu kwenye mawingu, alafu umevaa mavazi meupe. Alafu akasema baadaye nikaona umekaa chini ya mti. Alafu nilipoona umekaa chini ya mti ukawa umeshika jembe unalima.
Halafu akasema hapo sikuona kingine. Nikajifikiria, ngoja nikamuulize Yesu. Yesu, huyu mtu umemwonyesha maono hayo? Akaniambia simjui, anaitwa nani? Amina, amina.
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 Nikamwambia mama, naomba kanisa hilo unalosali, hilo ni sinagogi, sio kanisa.
Kabisa.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
Amina.
Kanisa lina uhai.
Ndio.
Kanisa wanaokaa hapo wana uhai.
Ndio.
Lakini wewe njia unayopelekwa hii ni ya mauti, maana umepelekwa ndani ya sinagogi.
Kabisa.
Na kuomba sana utoke utafute kanisa lililo hai ukasali.
Ndio. Amina.
Kama umeshindwa kulipata, rudi KKKT au Katoliki wakulee tena.
Ndio. Kabisa.
Utakuwa na hekima kidogo.
Amina.
Nikamwambia sikiliza, hayo maono ni fikira ulikuwa unatembea, wakati unatembea ndipo ulipoanza kufika mazingira hayo ukasikia fikira zile zinakuja. Akacheka akasema, ni kweli nilikuwa nimefika hapo karibu hapo. Nikamwambia sasa ndugu yangu, amina amina.
Amina.
Kabla hujaangamia si ujiokoe mapema.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Siku ya siku akatoka pale akaniambia sasa mimi nitakuwa nakuja kusali hapa. Amina amina.
Amina.
Siku ya siku nakutana naye ni mjamzito na hana mume. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hana
mume.
Hana mume.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Siku hizi ana katoto. Siku moja tumeenda himo nikamuonyesha mama pale. Nikamwambia umemuona nabii wangu? Ana mtoto. Sasa kama kweli kanisa tunaishi hivyo, kila mmoja anakuwa nabii, hilo ni kanisa?
Hapana.
Amina amina.
Amina.
Kanisa linahitaji waabudu na wahudumu.
Amina.
Waabudu na nini?
Na wahudumu.
Na wahudumu. Ndipo linapokuwa na hekima, ndipo litafundisha watoto hawa. Hawatakuwa na mdomo wa kuongea ongea ovyo.
Ndio.
Yaani wakawa kama vile wamechanganyikiwa. Hata wakiona sisimizi utasikia kwa jina la Yesu. Ukiona mjusi kwa jina la Yesu. Ukisikia hivyo kemea kwa jina la Yesu. Ameshaenda kuzoa chumvi ndani, mwagia pepo. Mtakuta chumvi imeisha ndani. Amina amina.
Amina.
Chumvi imeisha ndani, inamwagia mapepo. Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kama Kristo aishivyo, ndivyo na wewe uwe.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji tusikie.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote,
Likapata raha katika Uyahudi wote
na Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea, na kuongezeka katika kicho cha Bwana,
na Samaria, likajengwa likaendelea, likaongezeka katika kicho cha Bwana, Na faraja ya Roho Mtakatifu.
na faraja ya Roho Mtakatifu. Furaha ya kanisa ni kuona wewe unaishi katika mafanikio. Wewe usijichanganye kuwa kanisa litarudi nyuma.
Usijichanganye
Linaenda mbele.
Linaenda mbele.
Kitabu cha Korinto wa kwanza 1 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu,
Ndiyo. Waliotakaswa katika Kristo Yesu,
walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote waliolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu.
Ndiyo. Bwana wao na wetu. Muongeze tena Yesu makofi. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Furaha ya kanisa ni kuona wewe unayesali hapa unafanikiwa.
Ndiyo. Amina.
Unaongezeka.
Amina.
Unakuwa na watoto wanaongezeka.
Amina.
Uzao unaongezeka.
Amina.
Nyumba inaongezeka.
Amina.
Uchumi unaongezeka.
Amina.
Mifugo inazaliana.
Amina.
Ni hiyo furaha yetu.
Ndiyo.
Ndio maana kanisa lina majukumu makubwa sana.
Ndiyo.
Kufika hatua baadaye tutafika hatua tunachanga pesa tunaenda kujengea wajane.
Wagane wasiojiweza.
Ndio.
Tunatakiwa kuwajengea, tuwatoe nyumba za kupanga.
Ndio.
Tuwalishe chakula.
Ndio.
Yatima tuwalee.
Ndio.
Tuwapeleke shule.
Ndio.
Kanisa lina majukumu makubwa.
Amina.
Kwa ajili yako wewe.
Amina.
Kanisa litabeba vijana wasiojiweza wanaotaka kwenda shule.
Ndio.
Waende shule.
Amina.
Wasome.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kanisa litabeba wajane.
Ndio.
Ambao hawana uwezo, liwajengee.
Amina.
Liwalishe chakula.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tukimaliza hapa kanisa hapa juu, tukimimina hapa juu tukamaliza, jengo litakalopanda juu, lazima tuwe na chumba cha mwanasheria.
Ndio. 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 Amina.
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 Kuwatetea wamama na wababa.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hatupendi wewe uingie mahakamani.
Ndio.
Hata wenye sheria wapambane na sheria.
Ndio.
Hatupendi wewe ushtaki uende kumshtaki ndugu yako.
Ndio.
Biblia inazuia.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini mtu akikudhulumu mali, akikudhulumu chochote, tutampeleka kwenye sheria kama sheria ilivyo, na tutatoa mtu wa sheria aende, kwa sababu wao ni wa sheria.
Ndio. Ndio. Amina.
Lakini wewe uliye wa roho, hatutakubali uende kusimama kwenye kizimba.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Kwa sababu wewe huwezi kuondana na sheria.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Hebu mguse mwenzako mwambie kanisa linatamani kuona wewe unafanikiwa.
Kanisa linatamani kuona wewe Unafanikiwa.
Sema unafanikiwa.
Unafanikiwa.
Kwa kila jambo.
Kwa kila jambo.
Na mahali unapotoka na unakorudi unafanikiwa.
Na mahali unapotoka na unaporudi Unafanikiwa.
Ongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Wewe ukifanikiwa, Yesu amefanikiwa.
Ndio. Kabisa.
Wewe ukifanikiwa, Yesu amekuwa navyo.
Ndio. Kweli.
Ukiwa na mifugo, Yesu amefuga.
Ndio. Kweli.
Ukiwa na uzao, Yesu amezaa.
Ndio. Kweli.
Ukistawi, Yesu amestawi.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kwa sababu mali za Ibrahimu zilikuwa za Mungu, lakini aliyekuwa nazo ni Ibrahimu.
Ndio. Ndio.
Na Ibrahimu alikuwa na amri nazo kuzifanyia chochote ambacho anakitaka.
Ndio. Ndio. Kweli.
Lakini Mungu halijivuna kwa mali za Ibrahimu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ayubu alikuwa na mali.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Zile mali hazikuwa kwamba Mungu anaishi duniani anafuga ile mifugo, anafuga wale ng'ombe, anafuga wale kuku, ana watu wafanyakazi.
Ndio. Ndio. Hapana. Hapana. Hapana.
Lakini Mungu akajivuna kwa mali za Ayubu.
Ndio.
Akasema, angalia mwanangu anavyoniabudu, ananipenda na mali alizonazo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani japo aliona wivu, lakini hao wivu wa shetani haikumsaidia kitu.
Ndio.
Kwa sababu Ayubu katika kuugua kwake, kanisa lilisimama kuomba, Ayubu akarudi kwenye mstari, akapewa watoto kuliko wale wa kwanza, akapewa mali kuliko zile za kwanza, akapewa nguvu kuliko ile ya kwanza, na Mungu akamziaki shetani.
Ndio. Amina. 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 Kabisa.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu hapendi wewe uwe maskini.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hapendi wewe uwe maskini.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kristo aliposema, amina, amina, ngamia atapita kwenye tundu la sindano, lakini tajiri hataingia kwenye mlango wa mbinguni.
Amina. Ndio.
Yaani ngamia atapita kwenye tundu la sindano, lakini tajiri mlango wa mbinguni hataingia.
Ndio.
Na maana mlango wa mbinguni mdogo kuliko sindano?
Hapana. Hapana.
Amina.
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 Hebu njoo, njoo mwinjilisti. Halafu mimi niwe nimemshikilia huyu hivi. Nimemshika huku.
Na mdai, na wewe shika huku, shika huku, vutia huku. Alafu sote tunataka kupita pale, tutaingia? Na wengine wanadai huku nyuma, wataingia? Ndivyo tajiri hataingia.
Amina.
Lakini ngamia kwa kuwa ni mmoja na kulaga majani adaiwi na mtu, mlango mwembamba ataingia.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Ndio ilikuwa maana hiyo, si kwamba tajiri hatakiwi kwenda mbinguni. Ibrahimu alikuwa tajiri kuliko matajiri wote duniani. Muongeze tena Yesu makofi. Si kwamba ukiwa na pesa hutaingia mbinguni.
Hapana.
Pesa zipo na pesa sio za shetani.
Ndio.
Pesa hana mali yoyote yani shetani hana mali yoyote katika dunia.
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Pesa ni ya nani? Ni ya Kaisari.
Ndio.
Alafu Kaisari ni nani? Alikuwa mtu, na mtu yule alikuwa mfalme. Amina, amina.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Pesa ya Tanzania ni ya tembo. Ni ya nani?
Ya tembo.
Ya tembo. Nyingine ni ya nani?
Ya simba.
Nyingine ni ya nani?
Ya nyati.
Ya twiga. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo shetani hana chake duniani.
Ndio.
Shetani hana Huyu ni nani?
chake.
Ni nyati, eh? Nani?
Faru.
Kwa hiyo pesa ni ya nani?
Ya faru.
Faru, mpeni vyake faru.
Faru.
Kwa hiyo faru hajawahi kuja kugombana na wewe kwamba usiwe na pesa.
Ndio.
Shetani hana pesa Leo pesa ziwe mkononi mwako.
kabisa. Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Kristo akauliza, picha hii ni ya nani? Ni ya Kaisari. Hii shekeli ni ya Kaisari. Mpeni Kaisari yaliyo yake. Hii ya Tanzania sio ya Kaisari. Hii ni ya faru. Picha ni ya nani?
Ya faru.
Karatasi imetoka kwa nani? Kwa faru.